Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, shalom shalom, salamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, ningependa kumshukuru Mungu wa baraka aliyetupatia neema hii kubwa kwa jioni ya leo. Si kwa uwezo wetu wala kwa ujanja wetu, bali ni yeye muweza aliyeturuhusu kusanyiko hili litokee. Leo ni siku ya pekee sana kwetu sisi wazazi kwa binti wa kwanza kwenye uzao wetu Brenda, tunapomsindikiza kwa heshima na taadhima katika hatua mpya ya maisha yanayoendelea. Brenda mwanangu, tulikubatiza kwa majina matatu: Brenda, Kachenda na Mbuche. Mwanangu Brenda, wewe ni baraka kubwa toka kwa Mungu, na ukisoma Zaburi ya 127 mstari wa 3 unasema, tazama watoto ni urithi utokao kwa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Mwanetu Brenda, tangu kuzaliwa kwako tumeona ukikua kwa upendo, nidhamu na heshima. Umeleta faraja, tabasamu isiyoelezeka kwetu kama wazazi. Leo tunakuachia ukiwa na baraka zetu zote. Maisha ya ndoa ni safari ya kujifunza kila siku. Ni maisha ya subira, mawasiliano na maombi. Jifunze kusamehe, kuvumilia na kupenda kusipo na masharti. Mume wako awe rafiki yako wa karibu, mshauri wako na mshirika wako wa maombi. Tunakutia moyo mwanetu, tembea katika hekima kama neno la Mungu linavyosema katika Mithali 14 mstari wa kwanza lisemalo, kila mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Pia mwanetu Brenda, kuna neno zuri tungependa tushirikiane na wewe mwishoni, nalo tunalipata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 24 kuanzia aya 58 mpaka 60. Nao unasema hivi: wakamwita Rebeka wakamuuliza, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Na sisi wazazi wako tunakuuliza Brenda, dada wa Dar es Salaam, tunakuuliza utakwenda na Eli Ndele Sikonge Tabora? Asante sana. Mstari wa 60 unaendelea, wakambarikia Rebeka wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao. Na sisi tunakubariki Brenda, uwe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na uzao wenu waurithi mlango wa hao wawachukiao. Tafadhali Brenda, ukawe mke bora na mfano, usitake kusikia ushauri kwa yeyote yule. Kwani mlivyokuwa napendana na Eli walikuwepo? Achana nao, ya kwao wenyewe yanawashinda. Hakika ndoa haina formula. Uwe askofu, shehe, imamu, mchungaji, tajiri, rais, waziri, nabii, kote huko changamoto za ndoa hutokea. Lakini mkidhihirisha Mungu, yeye niko ambaye niko, yeye aliyemuweza wa mambo yote, hakika mtashinda zaidi ya kushinda. Kama wazazi wako, tunaomba uende na maneno haya ya baraka kutoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 24 mpaka 26. Bwana akubariki na kukulinda.
Bwana akuangazie uso wako na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Tunakupenda sana Advocate Brenda. Tunakuombea heri na fanaka na maisha marefu yenye furaha. Usisahau mlango wa nyumbani kwako uko wazi kila wakati, sio kama mkimbizi bali kama mwana wetu wa milele. Asante sana kwa wote mliofika pamoja nasi. Katika kukua kwetu, mbali ya wakaribisha wengine, katika kukua kwetu hapa mjini Dar es Salaam tumekuwa na ndugu na marafiki ambao wengi wamefika hapa. Kuna ukoo mmoja wa kina Chiduo tumekuwa nao na tunashirikiana kwa mambo haya. Kina mzee ule, watoto wa mzee Uledi tumekuwa tunashirikiana nao. Watoto wa mzee Mpupua tupo, wapo hapa tunashirikiana nao pamoja na dada zetu wakiongozwa na dada Beti Mlangwa, wote tunashirikiana nao. Wengine wazazi wetu, baba yetu alisoma na rafiki yake Minaki mzee Mpupua, wote hawapo duniani. Kwa hiyo tuendelee na upendo wetu. Mungu awabariki. Asante.
MC Kato Kisha baby.